Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea aya za kuweza kubatilisha uchawi, aya za kuweza kubatilisha uchawi, kuuteketeza uchawi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi hizo aya ni zipi na vipi tufanye ili huo uchawi ubatilike katika mwili wa mwanadamu au katika maeneo yanayotuzunguka? Inshallah, tunatakiwa tuandae maji ya kutosha. Tukishayaandaa maji, alafu na sisi wenyewe wasomaji twende tukachukue udhu, tuswali sunnatul hajja, kisha tumtake istighfara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 100 na tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, alafu tumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake ya Latif, ya Latif mara 129. Alafu baada hapo utaanza kuyasomea maji yako sura zifuatazo: Suratul Araf aya ya 117 mpaka 122, Suratul Yunus aya ya 81 mpaka aya ya 82, Suratul Taha aya ya 90, hapana, aya ya 69, Suratul Baqara aya ya 255, alafu Suratul Ikhlas utaisoma yote, Suratul Falaq utaisoma yote, na Suratul Nas utaisoma yote. Na kila sura au kwa kila aya natakiwa uisome kwa idadi ya mara 7 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo, kama hiyo uchawi upo katika mwili wa mwanadamu, anatakiwa anywe na kujipakaza mwili mzima akiwa katika sehemu tahara. Basi kama itakuwa ni katika eneo lake, anatakiwa anyunyuzie katika sehemu yake au amwagie juu ya nyumba au apigie deki kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kulikuwa na uchawi katika huo mwili wa mwanadamu au katika eneo lake, huo uchawi utakuwa ni wenye kubatulika kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi. Inshallah, wabillahi tawfik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.